Wapendwa mapadri, wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, msamaha ni mtihani. Msamaha ni mtihani. Naomba turudie, msamaha ni mtihani. Turudie tena, msamaha ni mtihani. Neno la kwanza la Bwana wetu Yesu Kristo msalabani ni Baba uwasamee kwa vile hawajui wanalolifanya. Neno la kwanza la Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, Baba uwasamee kwa vile hawajui wanalolifanya. Msamaha ni mtihani. Bukoba tuna methali inasema, abontambire nkumu mboba yemfumaza. Yaani watu nao tibu vidole ndo wanaiba viazi vyangu. Yesu alikuwa na mtihani, watu waliowatendea wema walimtendea ubaya, lakini yeye akawasamee. Baba uwasamee. Akaomba sala, Baba awasamee. Msamaha ni mtihani. Kuna mtu alikuwa amechelewa kikao, akafika mahala fulani, kuna benki ya CRDB, akaona sehemu iko wazi lakini pameandikwa no parking, hairuhusiwi kuegesha gari. Kwa vile alikuwa amechelewa, akaegesha gari pale, akachukua kikaratasi akaandika maneno utusamee makosa yetu, akaweka mbele ya kioo cha gari. Yule mlinzi akawa anazunguka, akakuta gari limeegeshwa eneo ambalo si lenyewe, na akakuta kikaratasi kimeandikwa utusamee makosa yetu. Akakigeuza nyuma akaandika usitutie majaribuni. Ingawa ni rahisi kusamee au si jambo jepesi, kuna mtu anaweza akakutia kwenye majaribu, lakini na huyo inabidi umsamee. Papa Francis amesema kusamee sio jambo jepesi. Kuna mtu unamsamee lakini hayuko tayari kupokea msamaha. Fikiria mtu ambaye amekufanyia fitina, ukaachishwa kazi, leo hii unaambiwa umsamee. Unaweza ukaniambia Father Kamugisha, wewe hujui. Hujui hali niliyomo, hujui kwamba nakosa hata kitoweo. Kuna mwanaume labda amekuacha, mlitafuta wote, mlihangaika wote, ameneemeka, amekuacha, unahangaika. Leo unasikia msamee. Unaweza ukasema you are joking, acha utani. Kuna mtu ameeneza habari mbaya juu yako, leo unasikia msamee. Tuna litania ya msamaha. Kwanza, msamaha ni kutakasa kumbukumbu. Kuna kumbukumbu ya mabaya uliyotendewa. Mimi Padri Kamugisha, ukinipiga viboko vitano, ukampiga na mbwa viboko vitano, mimi naumia kuzidi mbwa. Kwa sababu mbwa ana kumbukumbu nzuri. Ndio maana mbwa ukimpiga baadaye umpatie kipande cha nyama atatingisha mkia. Lakini binadamu mfanyie ubaya hata ulete nyama huenda asipokee. Kwa hiyo kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Yale mambo mabaya uliyotendewa, unaposamehe ina maana unatakasa kumbukumbu. Kuna mtoto alimtembelea mjomba wake, wakampikia inzi. Baadaye wakaona akufurahi, wakamuuliza ukienda nyumbani utawaambiaje? Akasema nilifika kujombani wakanipikia inzi. Wakasema hii naona asahau, ngoja tumpikie wali. Wakampikia wali. Wakasema ukienda nyumbani utasemaje? Sema nitawaambia walinipikia inzi, baadaye wakanipikia wali. Sema kumbe hajasahau. Sema tununulie viatu. Wakamnunulia viatu.
Sema ukirudi nyumbani utawaambiaje? Sema nitawaambia walinipikia inzi, baadaye wakanipikia wali, baadaye wakaninunulia viatu. Sema hajasahau, ngoja tukumnunulie kasuti. Wakanunua suti. Sema ukienda nyumbani utasemaje? Sema kwamba nitawaambia kwamba walipikia inzi, baadaye wakanipikia wali, baadaye wakanipatia viatu, baadaye wakanipatia suti. Alikuwa bado anakumbuka. Kwa hiyo kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Wafilipi, barua ya Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo, yatafakarini hayo. Kumtukana mtu aliyekutendea kosa akubadili historia. Kumsema vibaya akubadili historia. Kuvaa kanga ili aisome akubadili historia. Wengine wakishatendewa vibaya wanavaa kanga yenye maneno mtamaliza visigino kwa safari za umbea. Hilo alibadili historia. Kumwekea vikaratasi na maneno kwenye mlango ama kwenye familia yako avibadili historia. Ukiingia kwenye makazi ya watu unakuta maneno yameandikwa, omwangota ichonkoijuke kyo wankozile, kwangu uingie lakini ukumbuke yale ulionitendea. Hilo alibadili historia. Kununa akubadili historia. Kinachobadili historia ni msamaha. Msamaha unabadili historia. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristu aliposema Baba uwasamehe, kilichotokea kilibadili historia. Kwa sababu mtu aliyeuawa msalabani alilahani siku aliyozaliwa, alilahani hata wazazi wake kwamba wakumlea vizuri. Wengine waliwakata ndimi ili wasitukane watu. Sasa neno la kwanza la Yesu Kristo msalabani lilikuwa Baba uwasamehe. Tena akawatetea kwa vile hawajui wanalolifanya. Na hiyo ikaleta muujiza, kwa sababu yule mwizi mwingine mkono wa kulia anaitwa Dismas ama Demarcus akabadilika akawa mtakatifu. Lakini yule aliyemchoma Yesu Kristo mkuki na yeye akabadilika akawa mtakatifu, anaitwa Mtakatifu Longinus. Msamaha unabadili mambo. Makofi kwanza kwa Yesu. Msamaha unatakasa kumbukumbu. Papa Francis ameelezea kama kuwa na mtazamo chanya. Amesema usililie ulichokipoteza, pigania ulichonacho. Usililie kilichokufa, pigania kinachozaliwa katika wewe. Usimlilie yule aliyekuacha, mpiganie yule aliyeko na wewe. Usiwalilie wale wanaokuchukia, wapiganie wale wanaokupenda. Usililie jana yako, pigania juhudi zako za sasa. Usililie mateso yako, pigania furaha yako. Kwa mambo yanayotokea tunajifunza kuwa hakuna jambo ambalo haliwezekani kutatuliwa. Msamaha unawezekana na msamaha unatakasa kumbukumbu. Naomba turudie, kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Yaliyopita yamepita. Kuwa na mtazamo kwamba lazima jambo hili lingetokea. Kwa mfano, Yosefu aliwaambia ndugu zake, nimeota mnaniinamia. Wakasema, dogo, umeota nini? Wakasema, nimeota mnaniinamia, hata baba ananiinamia na mama ananiinamia. Akasema, dogo, acha majigambo. Yaani umeota tunakuinamia eh? We dogo na majigambo. Wasema utaona. Walichokifanya wakamuuza, na baada ya kumuuza akawa houseboy katika nyumba ya Farao. Na baada ya kuwa houseboy katika nyumba ya Farao, mke wa Farao akampenda. Lakini yeye hakujiachia. Kilichotokea, wakamsweka gerezani. Huko gerezani akafanya vitu vizuri sana, Mungu akamsaidia akatafsiri ndoto. Na Farao alipopata ndoto akashindwa kuitafsiri, wakamwambia kuna mtafsiri mzuri wa ndoto. Kumbe wakamtoa kule. Kilichotokea ni historia, akawa waziri mkuu kule Misri. Makofi kwa Mungu.
Ninachotaka kukwambia ni hiki, mengine hata samehe kwa sababu ilibidi yatokee, palikuwepo na ulazima wa kutokea. Mungu alishasema ndugu zako watakuinamia. Haya yalikuwa ni mapito, walimuuza, yalikuwa ni maandalizi ili Mungu amweke kule alikonuia, na yeye aliwasamehe kwa sababu haya mambo ilibidi yatokee, palikuwepo na ulazima yatokee ili Mungu akuinue. Wakati mwingine anakuweka kwenye shimo, anakuletea figisu figisu, hii inabidi yatokee ili aweze kukuinua. Samehe, samehe. Na ukiwa na mtazamo kama huo, ina maana unatakasa kumbukumbu. Mambo yaliyotokea unayapatia tafsiri mpya na mtazamo mpya, na unajisikia vizuri sana. Kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Msamaha hauna kikomo. Ndio maana tunasoma Luka sura ya 17 mstari wa 3 hadi wa 4. Jihadharini, kama ndugu yako akikosea muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosea mara 7 kwa siku na kila mara akarudi kwako akisema nimetubu, lazima umsamehe. Neno 7 linamaanisha ukamilifu, yani samehe bila kuchoka. Hata Petro alimuuliza Yesu Kristo, nisamehe mara ngapi? Yesu akasema 7 mara 70, ad infinitum, yani bila ukomo, bila ukomo, bila idadi. Kwa sababu kama tunapenda bila idadi, kwa nini tusisamehe na kusameheana bila idadi? Kwa hiyo kusamehe bila idadi. Kwa hiyo hakuna ukomo kwa kusamehe. Na pili, hakuna kikomo cha aina ya muhusika. Wasamehe marafiki, lakini wasamehe maadui. Tunasoma Waroma sura ya 12 mstari wa 20. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe kinywaji, maana kwa kufanya hivyo utamfanya apate aibu kali. Muaibishe. Amekutendea mabaya, nenda msalimu. Akiwa hospitalini mtembelee. Yaani unamwaibisha. Tena nikupatie triki nyingine, ujanja mwingine. Tafuta rafiki yake, ni kama unatuma ujumbe, msifie mbele ya rafiki yake. Useme bwana yule nampenda bwana, amepiga hatua, tena ni mtu wa watu. Yule atamfikishia habari, na akimfikishia sema amesema yeye, unaenda yeye. Yani fanya mambo ya kumfanya aone aibu. Kuna mama mmoja Ujerumani alikuwa anapakana na mjane mwingine. Kila kuku wakichafachafua na mbwa, anachukua kinyesi anatupa upande wa ukuta, upande mwingine inaangukia kwenye sehemu ya nyingine ya mama mwingine, anatupa takataka huku. Yule mama anazikusanya takataka, alizitumia sana kama mbolea kwenye maua yake. Siku moja yule mama mwingine akawa anafanya birthday, siku ya kuzaliwa. Basi akachukua maua mazuri akampelekea. Yule mama akashangaa sema, wow, umetoa wapi maua mazuri? Mimi nashindwa kuyapanda huku. Akasema ninatumia mbolea. Sema unatumia mbolea gani? Sema ile takataka unayonitupia ndo waga natumia. Kwa hiyo tumeambiwa katika Biblia apate aibu kali, mtendee mema, mtendee mema, apate aibu kali. Kwa hiyo hakuna kikomo cha aina ya muhusika, wasamehe hata maadui. Hata naye kupiga teke mgongoni ukaanguka hatua 5, amekusaidia kupiga hatua. Samehe, samehe. Najua kuna watu wengine hapo wametenda mambo makubwa kwa sababu ya maadui zao, wametenda mambo makubwa kwa sababu ya maadui zao. Kuna mwanamke mmoja namfahamu hapa mjini, sitaki kusema jina lake. Alikuwa ananielezea jinsi walivyonunua kiwanja hapa mjini na kujenga. Ilibidi amdanganye mume wake. Mume wake alikuwa anapata pesa nzuri, lakini anaitumia kwa ulevi na nini, na alikuwa na pesa nzuri sana, walikuwa na nyumba ya kupanga. Sasa siku moja akamwambia, akasema, nimekutana na rafiki zake wale watatu ambao waga unawanywesha, nimejibanza kwenye ukuta, nimekuta wanakusema, yani wamekusema bakunoina, yani nusu saa yote wanakusema. Sasa walikuwa wanasemaje? Sasa wanasema yani era ile ambayo anatunywesha yote ile, sangenunua kiwanja sangekuwa amejenga. Huyu mnasema akili za kujenga nazo bwana. Sasa yani wamekusema.
Mimi nilikuwa nimejibanza tu. Akasema kesho yake alikuwa na hela kwenye benki, akazitoa, akazunguka, akanunua kiwanja, amejenga. Sasa hivi ni mwaka wa 7, wana nyumba wapo, amejenga Bukoba. Yule mwanaume alikuwa na hasira ya maendeleo, kwa vile wamenitukana, kwa vile wamenisema, ngoja na mimi naweka kitu. Ndiyo hiyo, huenda maadui katika maisha wamekusaidia bila kujua. Ile ni hasira ya maendeleo, hasira ya maendeleo. Kwa hiyo hakuna haja wasamee, na hakuna kikomo cha aina ya muhusika. Tatu, hakuna kikomo cha vitu. Unajua, samehe hata vitu. Socrates aliwahi kusema kwamba nilipoona mtu ameshikwa na hasira anagonga mlango, alishindwa kuufungua mpaka vidole vikachubuka. Tangia siku hiyo nimeamua kutulia na kutokuwa na hasira. Alikuwa na mke mbabe sana Socrates. Siku moja amemtukana sana sana, baadaye akamwagia maji machafu mgongoni. Huyu alipoona amemtukana na matusi amezidi, akafungua mlango akatoka nje. Wakati anatoka nje akamwagia maji. Socrates akasema haina shida, baada ya ngurumo mvua zinanyesha, hakuna shida. Akaendelea. Kwa hiyo samehe hata vitu. Kuna watu wanatukana funguo, wanatukana gari, anapita barabarani anatukana mashimo. Samehe hata vitu. Samehe hata vitu. Samehe hata vitu. Katika familia unaweza ukakuta mtu simu yake ameweka majina ya ajabu ajabu, duka la jumla, duka la jumla. Huo ni mpango wa kando, duka la jumla. Utakuta ameweka betri low. Wewe ukiona simu inaingia unaona maneno betri low, unafikiri umeme hautoshi. Sasa kuna mwanamke mwingine baada ya kugundua ameweka vijina vya manani, wakagombana na mume wake, akachukua kile kisimu, na hivi visimu ndio vinaletea shida, akakigonga. Samee simu, samee simu, samee vitu, samee vitu, samee vitu. Kwa hiyo sifa ya tatu ya msamaha, msamaha ni kisasi kilicho bora. Msamaha ni kisasi kilicho bora. Sheria ya zamani ilikuwa inasema jicho kwa jicho, jino kwa jino, mchubuko kwa mchubuko, jeraha kwa jeraha, kidole kwa kidole, sheria ya zamani. Lakini ingekuwa jino kwa jino, sote tungekuwa vibogoyo. Ingekuwa jicho kwa jicho, sote tungekuwa vipofu. Kwa hiyo msamaha ulio bora, msamaha ulio bora, kisasi kilicho bora ni kusamehe. Samehe. Nelson Mandela alipotoka gerezani amefungwa miaka 27, alipiga hatua mbili hivi, akatazama nyuma, akasema walionifunga miaka 27 nisipowasamehe, ingawa nitakuwa nje ya gereza, nitakuwa kwenye gereza la chuki. Nelson Mandela akasema nimewasamehe, akaendelea na safari. Alikuwa mmoja wa askari aliyekuwa anamlinda gerezani, alimfanya mlinzi wa rais. Akasema ulinilinda nikiwa gerezani, njoo unilinde nikiwa rais. Askari mmoja alijaribu siku moja kumtemea mate kwenye chakula, mate mazito mazito, kwa vile alikuwa na njaa akala. Lakini alipotoka gerezani alimwalika Ikulu wale mlo wa jioni, wale mlo wa jioni. Hicho ndicho kisasi kilicho bora, kusamehe. Akusema ulinitemea mate, akasema njoo uone, njoo nikupe dina, njoo uone waungwana wanavyokula. Tena anamsogezea, njoo. Hayo ndiyo tunaalikwa kufanya hiki kipindi cha Kwaresma. Hiyo ndio Ukristo. Nelson Mandela angekuwa Mkatoliki, bila shaka wangemtangaza mtakatifu. Hayo ni matendo awatendi watu wengi. Mtakatifu Josephina Bakhita, yeye aliuzwa akawa mtumwa, Alizaliwa kule Darfur, Sudani Kusini. Akapelekwa mara aliyemnunua wakamchanja chale 134, na kwenye chale wakawa wanaweka chumvi, wanapaka chumvi apate maumivu. Baadaye mwingine aliyemnunua akampeleka kwa Makanosa. Wakanosa ndio huko akabatizwa, akawa Mkristu, akawa sista, akawa mtawa. Siku moja alisema, ningekutana na walioniuza ningepiga magoti na kubusu mikono yao. Wasingeniuza mimi nisingetokea kuwa Mkristu, kuwa Mkatoliki, kuwa sista na kuwa mtawa. Akawa na moyo wa kusamehe, akatakasa kumbukumbu. Akapiga brush nzuri kumbukumbu. Makofi kwa Josephina Bakhita. Kwa hiyo kisasi kilicho bora ni kusamehe. Na Yesu Kristo msalabani akasema, Baba uwasamehe waliomtukana. Ile kamati ya fitina, kamati ya mizengwe, wale waliompigia Baraba kura, yeye wakataa kumpigia, akasema nimewasamehe wote, akawasamehe. Waliomchongea wote akawasamehe. Ndiyo kisasi kilicho bora. Msamaha ni kujipenda. Msamaha ni kujipenda. Chuki umchoma yule anayeitunza. Ndio kuna kanga za kina mama zimeandikwa chuki umchoma yule anayeitunza. Lakini msamaha ni kujipenda. Ina maana ujitesi, kwa sababu usipomsamehe mtu unafikiria namna ya kumtendea. Ukiona anacheka anatabasamu, wewe unakasirika. Kinacheka nini sasa? Unacheka vitu gani? Yaani wewe unakasirika. Ukiona mambo yamemwendea unakasirika. Ukiona amenunua pikipiki unakasirika. Ukiona yuko ana gari, yuko kituo cha mafuta, anasema jaza tanki, wewe karibu unazimia. Yaani unajikuta ujipendi. Unajikuta ujipendi. Kwa hiyo kusamehe ni kujipenda. Mwaka 1830 George Wilson alikuwa amehukumiwa kunyongwa kule Philadelphia, Marekani. Baada ya kukaa huko gerezani, Rais Andrew Jackson alitoa msamaha kwa wafungwa na yeye akapata msamaha. Mkuu wa magereza alipompelekea ile karatasi ya msamaha asaini, alikataa kusaini. Na msamaha kadiri ya sheria zao ilikuwa lazima upokelewe. Unaupokea kwa kusaini kwamba nimekubali msamaha. Alikataa kusaini George Wilson. Kesi ikarudi kwa jaji. Huyu kama amekataa msamaha tufanye nini? Jaji akapitisha hukumu tena anyongwe, na akanyongwa. Naomba tuseme kwa sauti, kataa kujikataa. Turudie tena, kataa kujikataa. Yaani alijikataa, ajipendi kabisa. Na watu wengi katika maisha wanajikataa bila kujua. Watu wengi hawajipendi bila kujua. Utakuta mwaka nenda mwaka rudi katika familia, watu wanatumia vikombe vibaya. Kikombe kizuri ni cha mgeni. Yeye mwaka mzima anatumia kikombe cha plastiki. Ana vikombe vizuri lakini amemwekea mgeni. Unakuta watu wengine shuka ni la mgeni, yeye kutandika anamaliza saa nzima anatandika, anachanganya vipande vipande vya shuka, vipande vya kanga. Shuka zuri ni la mgeni. Unakuta mtu anafanya kazi kwenye saruni, anaotengeneza mabibi harusi nywele nzuri, lakini hajawahi kutengeneza za kwake vizuri. Fundi baiskeli, unakuta baiskeli yake haina breki, akifika mteremko anaweka mguu. Unakuta fundi seremala anatengeneza vitanda vizuri, cha kwake ni teremka tukaze, kina kamba, kina nini. Hii dhambi ya kujikataa tunaifanya bila kujua, na tuko wengi. Dhambi ya kujikataa, self rejection.
Naomba turudie, kataa kujikataa. Sheria inasema mpende mwenzako kama unavyojipenda. Yaani ujiulize, ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni wewe. Kwa hiyo kusamehe ni kujipenda. Msamaha ni manukato. Msamaha ni manukato. Kwa mfano, kuna maua ambayo yanatoa harufu nzuri. Nikikanyaga hilo ua kwa kiatu au kwa kisigino, litaniachia harufu nzuri. Nimelikanyaga kwa kisigino, lakini limeacha harufu nzuri. Kwa hiyo msamaha ni kama perfume, ni kama manukato. Yaani unakanyaga lakini anakuachia msamaha. Stefano walimpiga kwa mawe, akasema Mungu Baba usiwahesabie dhambi hii. Yesu Kristo akasema Baba uwasamee, mimi nawapatia manukato. Mwambie jirani yako, pokea manukato. Yaani msamaha ni manukato. Msamaha ni manukato. Tulipokuwa wadogo ilikuwa ni mchezo tunafanya, jino likitoka, likifika wakati wa kungolewa, yale meno ya kwanza unalitoa, unalipeleka uvunguni mwa kitanda, unasema panya, nipe baya nikupe jema. Ndivyo hivyo ilivyo msamaha. Ni kama unamwambia mtu, wewe nipe mabaya yale, mimi nakupa jema. Ulinitukana, ulinisingizia, ulinitendea mabaya, wewe pokea manukato, msamaha. Kwa hiyo msamaha ni manukato. Na Yesu Kristo amefanyiwa mabaya, amekanyagwa, amepigwa. Ile ni kama Ijumaa kuwa kupata breakfast. Apata breakfast. Yupo tu nyange nyange, lakini anasema Baba uwasamee. Na ndio maana yule mwizi aliposikia maneno mazuri akasema unikumbuke, huyu mtu si wa kawaida, nikumbuke na mimi, wewe si wa kawaida. Msamaha ni sala. Msamaha ni sala. Sala ya Baba yetu ina maombi 7. Naomba tusali pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Yaani sala ya Baba yetu ina maombi 7. Mengine hayana masharti. Jina lako litukuzwe, hakuna sharti. Ufalme wako ufike, hakuna sharti. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, hakuna sharti. Utuopoe maovuni, hakuna sharti. Lakini utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Hapo kuna sharti, hapo kuna sharti. Sharti la kusamehewa ni kusamehe. Sharti la kusamehewa ni kusamehe. Tendea mabaya mazuri. Mwizi akipigwa analalamika, lakini yeye anapiga kama watoi hela. Akivamia mtu kama atoi hela anapiga, wakimpiga anaumia. Sasa ingekuwa ni wewe unapokea msamaha, ungejisikiaje? Sharti la kusamehe, ndiyo maana ni sala. Mtakatifu Agustini anasema hivi, Yesu Kristu akusema nimewasamehe, alisema Baba uwasamehe kwa vile wajua wanalolitenda, ili kutufundisha kwamba hayo maneno tuyatumie kama sala. Baba uwasamehe kwa vile hawajua wanalolitenda. Naomba turudie haya maneno, nitakachokuwa nasema narudia maneno haya. Baba uwasamehe wambea. Wewe urudie, Baba uwasamehe, Baba uwasamehe wambea, chakubimbi, wenye nia mbaya, ambao wanitakii mema, ambao wanaeneza sifa mbaya, ambao wamenibia, Ambao wanipendi, wanaonichukia, ambao wanitakii mema, ambao wana matashi mema kwangu. Alitufundisha hiyo iwe sala, tuirudie kila mara, Baba uwasamee, Baba uwasamee. Alitufundisha iwe sala. Kwa hiyo msamaha ni sala, msamaha ni sala. Na tunaposali sala za usiku na za jioni na za asubuhi, tuweke na hii ya kuwasamehe wengine waliotutendea, na tusali kweli. Kuna baba mmoja alifotokopi sala za usiku, akaenda akafotokopi akaziweka kwenye ukuta. Ikifika jioni usiku, baada ya kula, anamwambia Mungu, Mungu kama kawa kama kawa kama kawaida kwenye ukuta. No, Mungu lazima kumwomba, lazima kusali, lazima kusali. Msamaha ni sala. Msamaha kutoka juu ni neema. Msamaha kutoka kwa mwenzako ni ukarimu. Msamaha kutoka kwako ni hekima. Msamaha kutoka juu ni neema. Msamaha kutoka kwa mwenzako ni ukarimu, na msamaha kutoka kwako ni busara, ni hekima, ni neema. Maana hata mwizi alisamehewa, akamwambia Yesu unikumbuke, akavunja rekodi. Alikuwa anaiba vitu vya watu, nguo, shati, nini. Zamu ya mwisho akaiba mbingu. Alivunja rekodi Dismas, akasamehewa. Kwa hiyo ni neema, ikitoka juu ni neema. Palikuwepo na mfanyabiashara wa watumwa anaitwa Newton. Alikuwa meli yake ya kubeba watumwa ilizama. Yeye ameshika kipande cha ubao akasema, Yesu ukiniokoa naacha biashara ya utumwa na kuwa mtumwa wako. Na kweli muujiza ukatendeka, akaokoka. Alikuwa ni Mwanglikani, akaenda seminarini, akawa mchungaji, anaitwa Newton. Alitunga wimbo kwa kisa hicho, tunauimba sana kwenye misa za Kiingereza, Amazing Grace. Amazing Grace, neema ya ajabu, neema ya kustaajabisha, ni neema. Mungu akamsamehe na tena akamfanya mtumwa wake, mtumishi wake. Kwa hiyo msamaha kutoka juu ni neema, kutoka kwa mwenzako ni ukarimu. Amekufanyia ukarimu, amekufanyia tendo la huruma. Lakini msamaha kutoka kwako ni hekima. Ina maana unaposamehe una hekima. Nelson Mandela aliwahi kuulizwa na mwalimu wake. Mwalimu alimuuliza Nelson Mandela, nikiwa na pesa na hekima unachagua kipi kati ya pesa na hekima? Nelson Mandela akasema nachagua pesa. Mwalimu akasema wewe mshenzi, yaani unachagua pesa, si ungechagua hekima? Nelson Mandela akasema kila mtu anachagua ambacho hana. Mimi hekima ninayo. Kwa hiyo naomba tuchague hekima. Tuchague kama una hekima chagua hekima. Kama una nani chagua pesa. Tunaelewana? Lakini kusamehe ni tendo la hekima. Mnakumbuka katika Injili kuna mtu alisamehewa deni kubwa sana, tuseme la milioni 100. Kuna mtu alikuwa anamdai 10,000. Yeye akaenda akamkamata akamshika shati, leta 10,000 zangu. Akumsamehe, akamweka gerezani. Na bwana yule aliyemsamehe milioni 100 aliposikia akasema, wewe umesamehewa hii, mbona ukusamehe? Umekosa hekima. Kusamehe ni hekima. Msamaha unawezekana. Mtakatifu Stefano aliweza, msamaha unawezekana. Ayubu aliwasamehe wale waliomsema vibaya, aliwasamehe. Yobu sura ya 31 mstari wa 29 hadi wa 30. Msamaha unawezekana. What man has done, man can do. Chochote ambacho mtu amefanya mwingine anaweza akakifanya. Msamaha unawezekana.
Kuna mwanaume na mwanamke walikuwa wanagombana, wakasema tuandike makosa yetu yote, nimechoka, tuandike makosa yetu yote, nimechoka. Mwanamke akaandika kurasa 2, mwanaume akaandika kurasa 4. Mwanamke akasema kurasa 4 mimi naiba, mimi ni mchawi. Kurasa 4 ameandika vitu gani? Kurasa 4 zote. Akasema nipe kurasa zako 4 nione umeandika vitu gani, na mimi nije niongezee. Mimi ni mchawi. Alipochukua zile kurasa 4 za mwanaume alishangaa. Alikuwa anaandika maneno mawili yanayofanana, mawili matatu, kila mstari. Nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana. Hakuandika makosa. Hakuandika makosa. Msamaha unawezekana. Msamaha ni zawadi. Zawadi nzuri ya kumpatia adui yako ni msamaha. Mshangaze adui yako kwa kumpa zawadi ya msamaha. Mshangaze. Ndiyo zawadi ambayo Papa Yohane Paulo wa Pili alimpatia Ali Hagika aliyempiga risasi tarehe 31 Mei mwaka 1981. Papa alipopigwa risasi alitamka maneno Bikira Maria, na alipopona alisema mikono miwili imehusika na risasi, mkono wa Ali Hagika uliofyatua na mkono wa Bikira Maria uliosukuma risasi isiingie kwenye moyo. Na alipeleka lile kasha, akalipeleka Fatima, akaliweka chini ya sanamu lile kasha, na akasema nimemsamehe Ali Agika kwa moyo wangu wote. Papa Yohane, makofi kwa Papa Yohane Paulo wa Pili. Kwa hiyo msamaha ni zawadi, ndio zawadi alimpatia Ali Agika. Msamaha ni lugha ya msalabani. Msamaha ni lugha ya msalabani, na napenda nimalize na hiyo, na baada ya kumaliza na hiyo nitakaribisha maswali.